Jina langu ni Joyce.
Ni Joyce.
Ndiyo.
Ndio, ulikuwa na tatizo gani?
Her name is Joyce.
Natokea Kongo.
Ndio.
She's from Congo.
Namfuata mtumishi pa Facebook.
Sawa.
Saa yote namfuata mtumishi, anafundishiwa.
Oh.
Nafuata mafundisho yake, ni sheleo mzuri Swahili yake.
Hiyo inaeleweka. Iko mzuri.
She's following up on YouTube the teachings of Bishop.
Ndio.
Nafata yule ana translate mu anglais, nasema anglais kiloko. Mu office yetu tunaikala bantu ba 6.
Ndio.
Tana mweka mtumishi nikiingie mu office, banasema ukata unatufanyishia makelele.
Oh.
Pastor moya anasema pana, umwache. Ananifuata sana. Njoo nini unamfuata mtumishi? Bwana yako na wewe si mtumishi. Nasema bwana yangu anaombea bengine. Mie namfuata huyu mtumishi ananiombea ataka simuone. Mungu atasaidiaka siku moja nitamuona. Na
This lady, her name is Joyce. She's from Congo. She's the wife of an apostle from Congo. She's been watching and following up on YouTube the teaching of Bishop Elibariki Sumbe. But in her office, the people were complaining and saying that, why are you just listening to this? It's all noise. But she refused, and they say, your husband is an apostle. Why are you following another man of God? But she said, no, I follow him because I want him, and one day I will be able to go over there. Glory to God.
kama nafuata mafundisho ili nagusa moyo yangu, inatushe roho yangu, nabeba ile mafundisho namsukumia hiyo mume wangu.
Ndio. Oh. Hey.
Kana fika kama inanikamata.
Ambao ni apostle. Mume wako ni apostle na wewe ni mama apostle.
Your husband is an apostle.
Yuko wapi apostle?
Where is your husband?
Tena una mume mzuri hana wivu. Apostle kama
Apostle, come forward. Your husband is not jealous.
uko na mke mzuri sana.
You have a beautiful wife.
Yeye anasikiliza na wewe ni mtumishi na yeye ni mtumishi, lakini anasikiliza na anakusukumia hiyo.
She
Ndiyo.
Na bado unaridhika au karoho kanasema una maana mimi sio mtumishi au?
listens and she...
Unajifilije?
How do you feel?
Hapana, wakati ananisukumia message nimejaa na furaha sana, na furaha naki.
Ndio. Ukajaa na furaha. Oh. Ukijua ni Mungu tu kama ambavyo anawatumia nyinyi anatumia na mimi.
Ndiyo.
Oh. Ehe mami, baba anasema kumbe hana problemi, hana.
Yeah, the husband has no problem.
Twende.
He's been very happy.
Ndio.
Maana ile nanileta hapa.
Ndio.
What brings me here?
Namfuata mtumishi kuna kuya miezi mbili, 2 months.
Sawa.
Naona mama moja anaanguka mumisa.
Ndio.
Pale anaanguka, mtumishi anamwombea, anamwambia unashikia nini? Ase nashikia ntumbo.
Ndio.
Tumbo aseme. Mtumishi anasema wote anakuwa na imani, anakuwa na matatizo ya ntumbo, abambe ntumbo yake.
Ndio.
Nakuya muofisi yangu, nakuya na kazi ya mingi, naacha kazi yote, nabamba ntumbo yangu. Mimi naenda kuendelea misemo ya mtumishi. Mtumishi anasema hivi, kile kyote utalomba kwa Mungu, Mungu atakupatia kupitia imani yako. Naonesha Mungu wangu, Mungu shimjue mtumishi Sumbe. Vile unanipatia yeye namjua. Mume wangu anakuwa mtumishi. Hii wakati na kuomba tu unibariki na mie nizale. Na pale naweka mikono pa ntumbo ya napitisha maombi, nashikia ntumbo yangu inauma.
Oh.
Inauma tena, nasema Mungu wangu nakushukuru. Ile nakuya yote inafungiwa mu monde de ténèbres, mkabi ya giza. Kupitia maombi ya leo najishikia huru, ninapona.
Oh.
Glory to God. This lady is testifying that she's been following Bishop even when she's in office, and she's following exactly the prayers. She's touching her stomach when the man of God is praying for women. There was one woman that the man of God prayed and she fell, and she felt something, and she believes that God has touched her. Glory to God.
Ulikuwa na tatizo la tumbo?
Tumbo inanyuma.
Oh. Kwa muda gani?
No, she does not get her periods for the past 25 years.
Hapati mzunguko wa mama. Oho.
Yeah.
Sasa pale napata Bwana anakuya mtumishi wa Mungu.
Mm.
Nafanya naye 5 years. No kwenda kumwenzi.
Oh.
Ananiombea. Naenda mahopitalo na hospitalo. Naenda na kushini. Banafanya maexamen yote. Napeleka fedha ya mingi nishipate kintu. Pale nampata mtumishi Sumbe.
Na Sumbe, naomba sana, naria sana, nase Mungu wangu, hakika kama huyu anakuya mtumishi wako, nataka nione matokeo kwa mtumishi wako.
Sumbe.
Mungu akanisaidia, nasema nitafanya nguvu yangu yote. Nikafika pale peko mtumishi, nikamwona na macho. Naikala ti nachunga fedha, nachunga fedha, namuonesha bwana yangu, baba twende, unakuya mtumishi na mtumishi mwenjako kana kombea, Mungu anakuya iko nasaidia. Saa wakati naingia hapa, minaona majengo, nasema Mungu, kwetu tunacha majengo, tatoa fedha yangu itaenga kanisa mu Arusha. Nabeba fedha ya majengo napeleka. Saba nasema mtoe fedha ya bayatima. Nasema Mungu naita yatima, nakuya yatima yako, me natoa yatima ya Arushi naweka. Njoo kwa ile nasema Mungu anisaidieko, anikumbukeko. Nakuya na matatizo ya mingi, shina baba shina mama. Yemo anajita msomo Mzaburi anasema nakuya baba wa bayatima, na mimi akuya kwa baba yangu. Nichike kweli ke namtumikia Mungu mzima. Nakuya na matatizo ya mingi, Mungu anishindieko. Nambariki sana mtumishi. Njo pale nakuya kufanya nguvu yangu yote nifinyange hapa, na wakati nitaondoka hapa sitaondoka vile milikuya. Mimi nakuya na imani.
Glory to God. Apostle's wife is trying to explain the suffering that she's been having for a long time, and she truly believes from the bottom of her heart that when she gets here, truly, God will not leave her nor forsake her, because God says in the book of Psalms that I am the father of the orphans. So she is an orphan as well. So she trusted God and she trusted her husband, and she said, let's go together, because when a man of you, you are a man of God, and Bishop is the man of God. Let's go believe together, and I know God will not leave me. So she brought her offering to build the church. She brought the offering for the orphans and the widows. And she knows when she leaves here, she will not go back home the way she came. Glory to God for her faith. Praise Jesus.